Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amewataka wahandisi kuwajibika katika majukumu pale wanapopatiwa mradi ili kulinda thamani yao. Waziri Bashungwa amekemea kwa tabia ya baadhi ya wahandisi ambao mara baada ya kusaini mikataba na kupokea malipo ya awali hukwepa majukumu yao.
Ndugu wahandisi, katika majukwaa mbalimbali, nyakati tofauti, nimekuwa nikielezea mikakati ya serikali katika utekelezaji wa dhana ya local content katika sekta ya ujenzi hapa nchini kwetu. Nipende kuhakikishia kuwa serikali ina nia dhati ya kuhakikisha wahandisi, mafundi sanifu, makandarasi na washauri elekezi wazawa mnafanya kazi kubwa na kuendeleza miundombinu hapa nchini. Nilikuwa nanong'ona na registrar wa ERB ambaye pia kwenye timu ya local content ambayo niliunda mwaka jana baada ya kuja kwenye hii wizara, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaangalia takwimu za hela ambayo inakuja kwenye sekta ya ujenzi na mgawanyiko wake, asilimia kubwa ya keki inaenda kwenye makandarasi kutoka nje. Na ukiangalia registrar ya CRB by number, makandarasi wazawa ni maelfu, lakini keki ambayo tunaigawana kwenye majenzi asilimia 60 inaenda kwa makandarasi wa nje na 40 inaenda kwa makandarasi wa ndani, pamoja na kwamba kwa idadi ukiangalia kwenye database ya registrar asilimia 96 wa makandarasi ambao wanachukua asilimia 40 ya keki ni asilimia 96 ya idadi ya wakandarasi ambao wamejisajili kwenye database ya CRB. Sijui nimeeleweka? Na hao wajumbe wafanye wasilisho, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuandaa local content plan ya kuwezesha makandarasi wa ndani, lazima tutumie forum kama hizi. Watu wameshatoka mawilayani huko wamekuja hapa, tumekusanyika pamoja, tuwape yale ambayo tumeyaboresha na namna ambavyo wanafiti katika kuchangamkia fursa ambazo zimetengenezwa na serikali ya awamu ya sita. Chukua tu, yani muwe proactive katika kutengeneza hizi fursa. Lakini ERB niwe fair, mnafanya kazi nzuri. Mnafanya kazi nzuri. Programu ya SIP ni programu ambayo tutaendelea kuipa nguvu. Tuwashukuru Royal Norwegian Embassy kwa support ambayo umetupatia, na nimwelekeze ERB tutafute development partners wengine, kwa sababu programu hii ni kwa ajili ya kusaidia vijana wetu wahandisi kwa upande wa Tanzania bara na Tanzania visiwani, na nishukuru kwa namna ambayo limeanza. Lakini vile vile CRB wapo makandarasi wababaishaji wengi. Makandarasi ni wazuri na tutaendelea kuwapambania kutengeneza hizi fursa ambazo ninazitaja hapa, lakini kuna makandarasi wababaishaji, naomba tushughulike nao. CRB, take your position. Nimepata orodha ya makandarasi ambao wanajenga majengo hapa nchini mikoa mbalimbali, wanasaini mkataba, akishapata advance payment uswahili unaanza. Mteja anahangaika, anakuja wizarani, lakini mimi naambia CRB upo. Na CRB nimewambia kama sheria ni wiki, leteni sheria tuzibadilishe ili muwe regulator wazuri, tusimamie standards za majengo. Watu wasijenge ili mradi tu azifa hamna guidance za standards za majengo. Lakini wako wakandarasi, tunaweka fursa ya wakandarasi wazawa, wanasaini mikataba, baada ya kupata advance payment, mwingine kama alikuwa anapanda economy anaanza kusema kama business class haipo mimi sipandi. Mwingine kama alikuwa anaendesha gari ya kawaida tu saluni, labda Kalina TI, anasema mimi nataka kuendesha VXR. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Kula kwenye mshahara wako, usile kwenye fedha ambayo umepewa na mteja kwa ajili ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo CRB, pamoja na hizi fursa ambazo tunazitengeneza, tunawataka msimamie taratibu.
Naitwa Mhandisi Florian Buchuma, Ni training coordinator katika kampuni ya Nzinza Global Tanzania. Nzinza Global Tanzania ni kampuni ambayo imepewa authorization na Autodesk na other software technology companies duniani as a training center. Ni center ya mafunzo ya skills katika hizi software. Oh, what we do, we certify, tunawapa vyeti watu ambao wana attend training zetu. Yes.
Na huwa labda ni trend ambazo zinahusisha nini na nini na mnadili na nini?
Okay. Na training zetu kama nilivyosema, tunadili na software technologies ambazo ziko katika nyanja za uhandisi. Si base sana kwenye uhandisi peke yake, kwa sababu ni uhandisi ni kada kubwa. Kuna uhandisi wa umeme, kuna uhandisi wa mambo ya mechanics, kuna uhandisi wa mambo ya barabara, kuna uhandisi wa mambo ya majengo, huko kote tupo. We have all those software technologies. Yes.
Na leo katika siku hii ya wahandisi, nyinyi mmekuja kushiriki na labda ni vitu gani mnavitoa katika banda lenu hapa?
Okay, katika banda letu hili unapata bahati ya kuelezea what our company offer, kwa sababu ni we new katika, sisi ni wapya katika nchi na vitu ambavyo tunavitoa mara kwanza havipo. We are the, yani ni kituo pekee cha mafunzo katika hizi skills za software technologies ambazo amepata kibali cha kucertify. So when you attend our training maybe to an intermediate level ya skills, tukisema kwamba you are certified, yani kwamba Autodesk kwa mfano ni kampuni ya softwares, they know kwamba huyu jamaa anajua skills up to intermediate level.
Na labda mkiwa mna certify vyeti vyenu vinatambulika wapi na wapi?
Kama nilivyosema, kampuni yetu ni international, ni global. Kwa vile vyeti ni ambavyo vimekuwa viko katika international level market. Yes, katika international level market.